Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia kwamba bwana, mimi nataka niwapeleke leo tuweze kuona part after part kwenye zile videos au ile surprise ambayo Diamond Platnumz bwana aliweza kumfanyia Zuchu siku ya jana. Kwa hiyo tumekomea pale ambapo Zuchu sasa wamefika chumbani kitandani na wako na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz bwana akawa anamkisi na nini lakini pia baadaye akampa zawadi. Unaona bwana akampa pale kama kiji ujumbe manake Zuchu akawa anakifungua hapa na nini, unaona bwana, alafu akaanza kukisoma.
Ah, we Liza wewe.
Anasema sijui asante kwa nini. By the way, hapa kuna copyright ya wimbo wake Zuchu, kwa hiyo nikiweka nitapigwa hiyo copyright, kwa hiyo manake na nini mambo ya YouTube tena si unajua, kwa hiyo ndio maana nakuwa nakatakata. Lakini hapa kiujumbe manake kilikuwa kimeandikwa maneno matamu kweli kweli kwamba bwana asante kwa kuwa mwanamke wangu nitakupenda na nini, unajua zile. Na Zuchu akamwambia Simba kwamba asante kwa kiujumbe chako, unaona bwana. Alafu Zuchu akapewa pale na maua yake na nini, unajua zile. Zuchu akawa na furahi akajirusha kitandani. Watu wanasema bwana, baada ya hapo nadhani mechi iliyopigwa hapo ilikuwa ni hatari. Lakini anasema Zuchu kwamba hakutegemea hilo ambalo Diamond Platnumz bwana akaweza kumfanyia. Kwa anamshukuru sana. Huku kukiwa kunasikika wimbo wake Zuchu kwa mbali.
Onesmo Zadia.
Unaona bwana, na ndo hivyo. So hiyo ndo ilikuwa kipande ambacho Diamond Platnumz bwana alimpatia mwanamke wake zawadi baada ya kumfikisha kitandani, na akampatia pia kijimemo kwamba bwana ndo hivyo, anamwambia asante sana kukuwa na mimi na nini, najua zile happy Valentine mwanamke wangu nakupenda sana. Huyo kaja akasema kwamba usimchezee tu mtoto wa watu aisee, muoe kabisa tena kwa ndoa. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba safari ya mapenzi haina tofauti na timu ya taifa ya Ivory Coast. Yakaja akasema mbona Simba hataki kumbusu? Kwa sababu kwamba waganga wa ukweli wapo, akina dada ongeeni na huyo binti. Anasema kwamba vizuri tu na kiutuzima mtafika mbali sana. Hapa mwingine pia akaja akasema okay, hapo kilichofuata ni kitu gani? Kwa sababu kwamba asilimia 95 wasanii wakubwa ambao ni Waislamu wanavaa rosari misalaba, sijui ni kwa nini. Yakaja akasema sio rosari hizo, rosari za kweli zina kapicha ka Jesus amekunja miguu na misumari na mikononi kwamba na mikono ina misumari pia. So hizo ambazo wanazivaa wenyewe ni urembo tu, zikague vizuri. Yakaja akasema Uislamu hauko katika majina bali ni imani na matendo. Yakaja akasema Uislamu ni wa Waislamu, Kristo ni wa Wakristo. Huwezi kuitwa Muislamu kama una ufuati imani ya Kiislamu. Ya, okay. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kweli Zuchu huna sura lakini na unazidi kujinanga na hayo manywele kama katani. So huyu hapa anamwambia Zuchu hana sura lakini pia anazidi kujinanga na nywele kama katani. Kwa sababu kwamba yani Mondi bwana ana kila kitu kasoro demu. Akaja akasema hana demu, ana mwanamke aliyeridhika naye, wewe huogopi? Akaja akasema pia kwamba sister una mganga wa kweli aisee. Kwa sababu kwamba kalio ndimu anajishaua. Kwa sababu kwamba bwana uko naye, sura ndo imekauka, mishipa ya shingo imekusimama. Anasema kwamba kama vile hauna pesa du, au uchawi upo aisee. Yakaja akasema saa uko hivyo okay. Yakaja akasema kwamba Chibu Rosari kwake sijui ina maana gani. Hivi anajua kweli maana ya Rosari au anavaa kama pambo? Kanisa Katoliki anasema leteni tamko kuhusu heshima hii ya Rosari. Yakaja akasema acha kukompliketisha mambo, Mungu ni mmoja tu, mbona sisi tunavaa mabaiboi? Yakaja akasema pia kwamba anasema kuchezeana tu. Yakaja akasema pia kwamba watu acheni wivu wenu jamani, uzuri wa mwanamke ni tabia na sio sura.
Anasema kwamba hilo ni chaguo lake ambalo amelifanya na kuongea kwenu hakutabadilisha chochote kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bwana anajua kitu gani ambacho anataka na ndio maana amemchagua yeye. Wewe nani kakuchagulia mwanamke? Jamani, leave this guy alone. Zuhura ni mrembo kwake. Yakaja akasema mrembo anajua kupika, msafi, anajua mapenzi, anajua kupika, ana hela. Nyie endeleeni kula ugali nguru kwa kuumilia na nyanya chungu za kuchoma. Mwingine pia akaja akasema kwamba waambie, anasema imagine tangu mwanzo mimi nilipenda hii kapo. Kwa sababu kwamba wivu tu umewazidi. Kwani hao wazuri Mondi hajawaona? Hebu wamuache mtoto wa watu bwana kaa. Kwa sababu kwamba jamani, mapovu ya nini? Mapenzi yake yamedondokea hapo. Kwa hiyo ubaya au uzuri wake anaujua yeye. Anasema kwamba wacha niwape makopa kopa yao, wametisha. Kwa sababu kwamba jamani, mapovu ya nini tena jamani? Anasema kwamba okay, amerudia comment huyo. Kwa sababu kwamba kuvaa njano sijapenda, not romantic at all kwa mastaa kama hawa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kameramani atafukuzwa abaki wenyewe tu ama? Haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba I say Diamond Platnumz amepita na wengi lakini hajafika hivi walai, nampenda kwa kweli. Akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz bwana nawapenda kweli jamani, na nilikuwa nasubiri sana hii. Akaja akasema kwamba inawezekana mimi ni mamba I say, basi nirudishwe mtoni. So manake huyu hapa anaona yeye kila akijaribu kila akijaribu kutafuta nafasi ya mapenzi anakosa. Kwa hiyo anaona kama yeye ni mamba basi arudishwe tu mtoni. Ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui na maoni gani? Hebu niambie hapo kwenye comment section. Weka comment yako na mimi nitapita nao, lakini pia subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.